Suluhu. Twende sasa, bado mpira uko golini kule, mpira umetoka nje, ni
Mimi naitwa Joseph Sareiyo Lesilei. Sio diwani mtarajiwa, mimi ni diwani wa kata OLDONYOSAMBU.
goal kick, goal kick,
Ni diwani wa kata OLDONYOSAMBU.
goal kick wanapata. Bado unakumbushwa kwamba ewe Mtanzania yenye miaka 18 umri wako unakuruhusu kupiga kura.
Leo nimezindua kampeni pamoja na kuzindua ligi ya mpira inayoitwa JMO Cup.
Mpira unapigwa juu juu.
Ni wajibu wako kupiga kura kabisa kama umefikisha miaka 18, na tunakuomba kabisa ukatoe kura tatu kwa nguvu, kura za ndio kuanzia Rais Mama Samia, unakuja kwa Dr.
Ni ishara hii mpira hii ligi nimeianzisha kwa kumuunga Mheshimiwa Rais mkono, kwa sababu rais wetu Mama Samia anapenda michezo sana.
Lembulung unampa kura, unamalizia kabisa kwa kura nyingi kwa Joseph Sareiyo ambaye ni mheshimiwa wetu hapa na ndio mdhamini wa ligi ambayo unaendelea kuangalia ikiwa uwanjani.
Kwa hiyo nimefungua mpira, nimefungua ligi hii na itaendelea miaka 5 kwenye utawala wangu,
Asante sana, tuendelee mtangazaji wangu.
Asante sana. Haya sasa, haya Beni apiga cross moja nzuri sana, sijui itazaa au haitazaa, hatutajua.
itaendelea miaka 5, kwa hiyo haitaishia hapa. Ndio, na kwenye kata yangu tunamuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa 100%, kura za kutosha za kumiminika, pamoja na mbunge wetu Lembulung
Na game nyingi ziko live, game nyingi ziko live nchini England, na tunaona Aston Villa wakiwa draw pamoja na Fulham 1-1, na tunamwona Nice nchini Paris akiongoza na Paris FC mbuga moja na Hoffenheim
tutampa kura ya kutosha, na mimi pia nitapata kura ya kutosha, sina wasiwasi. Ndio.
Wananchi wategemee nini kuhusu swala la maendeleo ukiwa diwani?
goli 1-1. Na timu yetu pendwa sana Simba Sports Club wanaongoza kule Mkapa.
Kuhusu suala la maendeleo, kwa kweli maendeleo ndio kipaumbele yetu.
Mchezaji wetu pendwa sana namba 10 Charles Jaua ameshatupia goli huko.
Mabarabara vijijini katika kata nzima, barabara na maji haya ya Mama Samia, haya maji kuna mahali ambayo haijafika, ambayo tutahakikisha kwamba tutafikisha mpaka mwisho wa kata yetu.
Kwa Simba watazamaji wanaongoza 1-0 huko. Haya, asia nzuri sana. Ubeki nishawaambia sana, ni beki mmoja mzuri sana, huenda timu yetu ya Young Africa anaweza kamuona na ikamchukua, au Simba Sports Club.
Na pia kuna sehemu ambazo umeme haikufika, hiyo nayo pia tutapambana nalo kuhakikisha kwamba shida wananchi imeisha na umeme imefungua nyumba kwa nyumba.
Ni beki mzuri sana na anasaidia sana kwenye upande wa defending. Asante sana watangazaji, nipo hapa sita ni anaitwa goli defending middle midfielder.
Kwa hiyo nafikiri kero zote za kata hii
Haya, Sheta kufungaji wa goli anategeta ya kwanza, anapiga upande wa juu.
tutaungana na tutahakikisha, mimi nikiwa diwani, mimi mheshimiwa diwani pamoja na wananchi na serikali ambayo iko madarakani, tutamaliza kura hizo zote.
Captain wetu kwa jezi namba 12 amenyang'anya mpira. Haya, Soweto ananyang'anya mpira, mpira bado hujatoka, ipo anafanya
Tunachohitaji hapo
clearance nzuri sana. Haya, twende kunja.
ni Mheshimiwa Rais apate kura kumiminika, na mheshimiwa mbunge wangu, na mimi nipate kura za magunia kwa magunia inayojaa store.
Haya, bado mpira una Soweto. Soweto tega ya kwanza anapiga mbele. Haya, anakata kaka anakosea na mpira unacha.
Ndio.
Hivyo basi tutaendelea kwa pamoja mimi na wewe, tunaendelea kuwapa taarifa kabisa mubashara kabisa kupitia Madukani FC sanjari na Soweto FC.
Kwa majina naitwa Emmanuel Msando Laiza, katibu wa CCM kata ya OLDONYOSAMBU mstaafu maarufu Msando.
Mpira pale unaenda, wanamiliki Soweto pale, wanapeana pasi pale kati, wanaenda wanaenda, anakataa beki wa Madukani, anamwona Wemba 11 kule Benson Mapalama, anaenda wanaenda namba 4 pale, anapokea, anatafuta pasi, akaweka, amemwona namba 6 akapoteza tayari.
Ukija OLDONYOSAMBU ukitafuta Msando unampata. Lakini kwa sehemu kubwa kwa siku ya leo nina furaha sana baada ya sisi kumteua Joseph Sareiyo kuwa mgombea kuipeperusha tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Naamini kwamba atafanya kazi vizuri.
Soweto amemiliki mpira na refari amekuwa ameona ni faulu pale kwa upande wa Soweto, wamefanya faulu.
Alikuwa mjumbe wa kamati ya siasa kwa muda wa miaka 5, ni mjumbe wa kamati ya halmashauri kuu kwa muda wa miaka 5.
Asante sana, tuendelee mtangazaji wangu.
Kwa hiyo ana uzoefu mkubwa, na kwa sehemu hii ninaamini kwamba ataungana na Mama Samia, ataungana na mheshimiwa mbunge kuhakikisha kazi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa ipasavyo.
Asante sana. Unaambiwa ukiwa na sherehe yako ya harusi, graduation pamoja na party yako yote, unaweza ukamwita DJ wangu ni wa nguvu. Na pia matangazo mengine ni unataka matofali, ni pale Maurani panapatikana kiwanda kiko pale, na diwani wetu akifanya vizuri sana katika kata yetu hii.
Lakini kwa kupitia siku ya leo tuna furaha kwa sababu Mama Samia ni mama mmoja anayependa michezo.
Kwa hiyo unataka matofali ya kujenga nyumba, njoo Maurani na eneo ya duka la Cheupe kwa mbele yake unaweza ukapata matofali yako safi kwa ajili ya nyumba yako imara.
Kwa hiyo kupitia kwa siku ya leo kuzinduliwa kampeni hii, tumeanzisha timu inaitwa JMO Club. Kwa nini tunafanya hivi? Tunamuunga Mama Samia mkono kwa sababu Mama Samia anaipenda sana michezo, na tunasema tarehe 29 tunatiki kwa Mama Samia, tunatiki kwa mheshimiwa mbunge, tunatiki kwa JMO Joseph Sareiyo Lesilei, kura zote.
Na Maurani wanapata faulu, ni wa mpira yuko Beni, mchezaji mmoja ambaye faulu zote anapiga faulu pale. Haya, tunakataa, amepangua hapa bado mpira uko pale pale nani? Haya, Soweto anakataa.
Ikiwezekana mimi niseme mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha DC alete magunia ya kuweka kura.
Haya, Soweto anapata wana Soweto hao, Soweto anakwenda pale, anakataa.
CCM oye!
Haya, Soweto nzuri.
Kwa majina anaitwa Jeremia Melkiori Afa, ni mjumbe wa kamati ya siasa kata.
Nani alikuambia mtu mwenye kitambi hawezi kuwa golikipa?
Kwa kweli kwa leo nina furaha sana na uzinduzi wa kampeni kata ya
Umejidanganya mwenyewe, umejidanganya mwenyewe.
Goalkeeper amechukua mpira kwa umaridadi kabisa, yuko vizuri Madukani kama goalkeeper kujivunia, ana tofauti na Petro Kamara pale Simba au ukamfananisha na Juma Kipara pale Yanga.
OLDONYOSAMBU. Kwa kweli imetupa hamasa kubwa, na sisi kama wana OLDONYOSAMBU tuko sawa. Tunahakikisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupata kura za kutosha. Pia tunahakikisha mbunge wetu
Madukani wako vizuri, naona refari amefika pale kujua hali ya wachezaji na hivi sasa ameamuru kabumbu imesonga mbele pale, inaelea inakutana na golikipa wa Soweto.
wa jimbo letu hili la Arumeru Magharibi kupata kura za kutosha, na pia Mheshimiwa Joseph Sareiyo ambaye ndio diwani wa kata hii.
Golikipa wa Soweto anaangusha haraka haraka tena kupoteza muda kwa sababu anakwenda goli moja hivi tayari.
Kwa kweli nina furaha sana. Sisi kazi yetu kama viongozi wa kata ni kuhakikisha
Asante sana, tuendelee mtangazaji wangu.
Asante sana.
tunatembea nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, kwa kuongea kwa unyenyekevu ili tuweze kupata kura za ndio.
Nakuletea historia fupi ya goalkeeper Sami. Mchezaji alitakiwa na Bayern Munich mwaka 1910.
Na pia kauli mbiu yetu, hatuna lugha chafu.
Alitakiwa na Bayern Munich, lakini bahati mbaya vipimo vilikataa, lakini bado anafanya mchezo mzuri sana na uzembe wake mdogo anafanya vizuri.
Sisi hata wapinzani tunazungumza nao na wanatuelewa. Wao wanachokisema kwamba wao hawana mambo mengi, wakishaona maendeleo ndani ya kata yao hata na upinzani pia umekwisha.
Wanapata faul Shedrack, mfungaji wa goli.
Hii ombi letu kwamba tunaomba Mheshimiwa Rais aiangalie wilaya yetu hii ya Arumeru kwa undani, ili basi pale diwani wetu anapokwenda kuomba maendeleo ndani ya hii kata atuunge mkono ili kutupa 2030 35 kazi rahisi.
Haya, Soweto bado mpira uko juu. Haya, Soweto anapiga mpira anakataa. Haya, bado mpira hujatulia vizuri kama tulivyozoea. Kabumbu analopiga Maurani hii nakwambia jua ni kali hapo Royo
Asante sana mheshimiwa.
Anze.
kabumbu
CCM hoye! Kwanza napenda kutoa shukrani kwa ajili ya siku ya CCM hoye!
na Shedrack, bado mpira hujatulia.
Kwa majina yangu naitwa Magdalena Isaya.
Haya, Shedrack bado. Haya, twende sasa. Seu kaka anapiga mbele, inamkuta Beni nikwambia naomba
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo. Tumekuwa na diwani wetu Mheshimiwa Joseph, tunasema asante, na pia tuna furaha kubwa sana kwa sababu ni mtu anayependa maendeleo na tunaamini ya kwamba atafanya maendeleo zaidi katika kijiji chetu.
nje na tayari ni offside kwa mujibu wa VAR. Refari wakati ni offside, ila ilikuwa ni mpira mzuri, angetulia John ingeingia ndani.
Na pia tunasema asante kwa ajili ya rais wetu, amefanya mengi, ni tano tena zaidi. Tarehe 29 ni tiki tu, hakuna kosa.
Striker wetu ni John wa mafuti 8.
Kwa hiyo sisi tunachotaka tuzidi kupewa maendeleo mengi, hasa hasa kwa swala la maji.
Naona mchezaji wa Soweto analalamika na refa, vipi bwana, mbona unaacha mpaka watu wanaingia kule alafu useme ni offside?
Kwa kweli wananchi wa OLDONYOSAMBU tunateseka kwa ajili ya maji, na tunaamini ya kwamba kwa ajili rais wetu Samia yupo
Refa anamwambia wewe tulia, kabumbu ipigwe bwana, mimi niko vizuri kuliko wewe. Asante sana, tuendelee.
Asante sana, asante sana, asante sana DJ wangu wa nguvu.
na Josefu na Ole Mbulung watafanya kazi vizuri na maisha yataenda vizuri.
Unaambiwa ukiwa na sherehe yako ya harusi au mama kumpeleka mwani kwao, mwite.
Kwa hiyo sisi tunachoomba tuangaliwe kwa swala, ni mchapakazi, tumeona mambo mengi akiwa mwenyekiti ameyatenda.
Asante sana DJ wangu, nakukubali kwa sababu hujawahi kosea. Haya, bado mpira hujatulia.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutuchagulia viongozi wazuri, Mama Samia na Joseph na Ole Mbulung.
Soweto Rastaman never die, Rastaman never die. Haya, inapigwa cross, bado mpira.
CCM hoye!
Haya, anapata sasa Beni.
Hivyo basi, Oktoba tunatiki, tunatiki,
Hii ni KDCR .07.
Tunatiki,
tunatiki
Golikipa anadaka ule mpira,
tunatiki
tena.
alikwambia iko Sam.